Mkoa wa Tabora ambao Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika wilaya zote za mkoa wa Tabora, wilaya zote 7 na halmashauri moja. Kwa tunaamini utakimbizwa katika halmashauri zote 8 za mkoa huu wa Tabora. Tunatarajia kupokea Mwenge wa Uhuru mnamo tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2025 na kuanza kukimbiza katika wilaya ya Uyui. Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika wilaya, tutaanzia wilaya ya Uyui, baadaye tutaenda wilaya ya Kaliua, baadaye Urambo. Mwenge wa Uhuru utakimbizwa wilaya ya Sikonge, Tabora Manispaa, Igunga, hatimaye Nzega. Tunachotarajia, Mwenge wa Uhuru wakati unakimbizwa utazindua miradi ya maendeleo, lakini utaweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini pia utatembelea miradi ya maendeleo. Miradi hii kwa yote kwa ujumla wake inagharimu takribani fedha za Kitanzania shilingi bilioni 38.819. Miradi yote hiyo ipo tayari kutembelewa, kuzinduliwa na kuwekewa mawe ya msingi. Lakini pia tutatarajia baada ya kupokea mnamo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2025 tutaukabidhi Mwenge wa Uhuru mkoani Shinyanga. Kwa wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Tabora, Mwenge wa Uhuru utakapokuwepo hapa mkoani Tabora, tunawasihi, tunaomba, tunawasisitiza, hii ni nembo yetu maalum katika taifa letu. Wananchi wajitokeze kulaki, kushangilia, lakini kukimbiza pia. Niwaalike wananchi wote wa mkoa wa Tabora na viunga vyake katika wilaya zetu zote na halmashauri zote 8, na waalika taasisi za serikali na zisizokuwa za serikali, viongozi wote wa dini mbalimbali, viongozi wa kimila wakiwemo machifu, waganga na wengineo, viongozi wa vyama vya siasa, makundi maalum katika jamii wakiwemo bodaboda, machinga, mama ntilie na wengine wote, makundi mbalimbali yaliyopo katika jamii yetu. Tuombe wajitokeze kwa wingi na kushiriki mapokezi ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru kuanzia utakapopokelewa kimkoa na utakapokuwa unakimbizwa katika wilaya zetu hadi pale tutakapokuwa tunaukabidhi katika mkoa wa Shinyanga wilayani Kahama. Mwenge wa Uhuru mwaka huu una ujumbe, tujitokeze kushiriki uchaguzi mkuu 2025 kwa amani na utulivu. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru unapokuwa unakimbizwa katika viunga vyetu vya mkoa wa Tabora, watu wengi wanajitokeza, wanatoka maeneo mbalimbali. Wengine wanalala katika mwenge, kwenye mkesha wa mwenge. Kwa tuwaombe pia wamiliki wa nyumba za wageni, ni maandalizi, wafanye maandalizi ya kutosha ili tuweze kuaccommodate wageni wetu wanaotokea katika maeneo mbalimbali. Lakini ni fursa ya kibiashara, lakini wafanya biashara ndogo ndogo na wajitokeze, kwa sababu umati huo pia tunaamini utakuwa na watu wengi. Lakini pia mkumbuke mkoa wetu wa Tabora ni mkoa wa tatu kwa wingi wa watu hapa nchini. Kwa tunaamini kwamba hii ujio wa Mwenge wa Uhuru pia unaleta fursa mbalimbali za kibiashara, kama nilivyosema, malazi, chakula na vitu vingine, vinywaji na vitu vingine kama hivyo, usafiri, bodaboda, daladala, baiskeli na mambo mengine mengi. Lakini tutaweka burudani kila unapokesha mwenge, kutakuwa na burudani za kutosha, miziki ya kizazi kipya kwa maana ya Bongo Flava, lakini ya kijamii, miziki ya kimila, ngoma za mila za jadi, whatever and whatever. Kwa tunaamini kwamba wananchi wetu tutawaburudisha vya kutosha, na mwenge utakesha kila wilaya unayofika, lazima ukeshe. Lakini pia hatukuacha tu watu waburudike, Tumehakikisha kama ni ng'ombe basi eneo hilo mwenge utakapokesha zitachinjwa za kutosha. Yeyote atakayejitokeza maeneo hayo tunaamini atapata kitoweo, atakula, atakunywa na ataburudika na muziki itakayokuwepo na ngoma za jadi zitakazokuwepo. Tunafanya maandalizi, tunaye kijana wetu Abdul Zugo, tunaamini ni bondia mzuri sana ambaye anachipukia, na majina makubwa ambayo tulikuwa tunayasikia ya wapigana ngumi au mabondia hapa nchini, muda si mrefu tutakuwa tunayasikia hapa Tabora. Lakini Tabora United tunayo, na kama nilivyokwisha kutangaza siku ile kwenye habari maelezo, tunafanya usajili ambao sidhani kama kuna timu hapa nchini itafanya usajili wa namna hii. Na nilisema sitawaambia tunasajili kutoka wapi, lakini tunafanya usajili wa kina kabisa wa kutosha. Na nilisema usajili wetu wachezaji tutakaosajili mwisho ni miaka 25, ambao wanajua mpira na wanajua kucheza mpira. Kwa hiyo nyinyi jipangeni kuishangilia timu. Na kama mmeona TFF alitoa orodha akisema kwamba Tabora ukiacha uwanja wa Taifa uliopo Dar es Salaam, unaofuata kwa kujaza watu wengi hapa nchini ni uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ambao uko hapa kwetu Tabora. Kwa hiyo nachukua nafasi hii ya kipekee kabisa pia kuwapongeza, lakini na kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Tabora jinsi wanavyotuunga mkono, wanavyoiunga mkono Tabora United. Lakini ni sifa kwamba uwanja wa Taifa ndio unaongoza, unaofuata ni Ali Hassan Mwinyi uliopo mkoa wa Tabora kwa kujaza watu uwanjani inapocheza mechi ya Tabora United na mechi zingine. Tunalifanyia maandalizi ya kina. Tutafanyia maboresho makubwa. Vyooni na mazingira yote yanayozunguka uwanja, pichi, taa. Nataka uwe unafanya kazi au unachezwa hata usiku. Tutaweka taa, tutaweka nyasi bandia pale. Utakuwa uwanja wa kisasa kama vilivyo viwanja vingine vinavyoonekana kama Mkapa na vingine vilivyopo hapa nchini. Sisi kwanza kitendo cha rais kusema atatoa zawadi kiasi hicho, hayo ni maelekezo, sio lazima yawe kwa maandishi. Sisi kama mkoa tumejiandaa, mashabiki wote watakaojitokeza kwenda kuishabikia timu ya taifa tutawasafirisha bure kwenda na kurudi. Wito wangu ni kwamba wajitokeze, na kama tungekuwa tuna kaunti, inawezekana kabisa Tabora tukapeleka mashabiki wengi kuliko mikoa mingine yote, kwa sababu sisi kama nilivyotangulia kuambieni kwamba TFF wameonyesha mkoa wa pili ukiacha uwanja wa Taifa wa Mkapa, uwanja unaofuata ni Ali Hassan Mwinyi wa Tabora. Kwa maana yake tunao mashabiki wanaopenda mpira. Na mimi nawaambia mashabiki wetu wa mkoa wa Tabora ambao watakuwa tayari kwenda kuishabikia na kuishangilia timu yetu ya taifa, tutawasafirisha bure na tutawarudisha bure. Wao wajiandae na wajitokeze popote watakapokuwa, wao waseme tu, tutahakikisha wanafika hapa mjini na tutaweka mabasi ya kutosha kwa accommodate wote kwenda huko na kuwarudisha.